A group of youth who are practicing farming at Mivilani area in Kitui along the border between Yatta, Kwa Vonza and Kanyonyo B2 Ranch are now facing eviction following a recent attack that left 7 ranch employees seriously injured. The management of the B2 Ranch accuses the youth of being behind the attack, allegations which the young farmers deny. According to their spokesman, David Kimoli, most of the young men are former drug addicts who have since reformed after rehabilitation. He says if evicted, they run the risk of going back to their old habits. The animosity between the farmers and the ranch employees has also affected the sale of farm produce as buyers stay away from the area due to insecurity.
Hii shamba yetu iko na barua zote, na barua zote. Kaa jana tumekuwa kotini, hapo kutoka kotini wamekuja huku tena kuchoma nyumba zetu. Sasa tunaona tunaonewa na vitu hawatufanyii vizuri.
Shida za kusumbuliwa na hao watu wako huku nje wenye wako na interest kwa hii kichaka na hatujui interest zao. Sisi kama vijana tuko na interest moja ya kujiinua kupitia kwa ukulima. Sasa hao watu wanaingia huku wanaanza kutuingililia tukiendeleza mambo yetu. Tunaona wakiendeleza hivyo sisi tutatoka kwa hii shamba, na tukitoka kwa hii shamba serikali sijui itatupeleka wapi sisi watu wengi hivyo.
Tungeomba serikali pia itusaidie kwa security na tufanye kazi kwa amani, kwa maana tukifanya kazi, wana youth vijana kama wengi sahii wanaingia kwa ukora, kwa wizi, kwa mambo mingi mingi inayosumbua serikali. Na kama sisi wana youth wa Mivilani tuliapa na tukaapa, hatutasumbua serikali yetu tukifanya kazi kama hii, bora tupatie security.
Minister wa Internal Security tunauliza atusaidie kutuondolea hawa watu watoke, juu operation zetu zimekuwa crippled kabisa, na tunataka tuendelee na operation za society. Kwa hivyo tunauliza serikali kupitia kwa Ministry wa Internal Security atusaidie kwa kutuondolea hawa watu kutoka kwa ranch yetu.
Hundreds of girls rescued from early marriages and FGM in Samburu will find it easier to return to school this week for the second term, courtesy of a partnership between the county's Children Office and UNICEF. Now, the two organizations have donated food and other items to the secondary school students who are being housed at the